La Jumaru na kupewa heshima kuwa mgeni rasmi. Nishukuru sana kwa heshima kubwa hii mlionipa, asanteni sana. Lakini hilo sambamba na hilo, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua na kuendelea kuniamini tena kuwa naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sababu mwezi ule wa 7 tarehe 22 ndio niteuliwa rasmi na kuwapa tarehe 26 mwezi wa 7, lakini bado juzi tu kumefanyika mabadiliko, lakini mheshimiwa ameendelea kuniamini na niombe muendelee kuniombea ili niweze kutimiza majukumu niliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kumsaidia kazi kwa nafasi ya naibu waziri. Na washukuruni sana. Naamini nafasi hii ni yetu sisi sote kama mkoa wa Rukwa, lakini nafasi ya Watanzania wote, kwa kuwa jukumu letu kubwa ni kuwatumikia Watanzania tukimsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kuwa ni mara yangu pia ya kwanza kukutana na kongamano kubwa hili linalohusisha watu mbalimbali ndani ya mkoa wa Rukwa, nishukuru kwa mapokezi makubwa tuliyoyafanya ndani ya mkoa wa Rukwa. Kumpokea Mheshimiwa Rais alipofanya ziara yake ya kikazi, mapokezi ya mkoa wa Rukwa yalitia fora, na ile imeacha alama kubwa na deni kubwa ambalo Mheshimiwa Rais muda wote anahitaji mkoa wa Rukwa. Na naamini leo mambo tutakayojadili kongamano hili leo, katika kongamano hili tunapoadhimisha miaka 50 ya kuzaliwa kwa mkoa wa Rukwa, mengi yatakuwa ni lengo la kupeleka ujumbe ndani ya mkoa, nchi nzima na dunia nzima kwamba Rukwa tunataka nini. Tumetimiza miaka 50 sasa, miaka 50 ijayo tunataka Rukwa ambayo iko kwa namna gani? Kwa hiyo nawashukuruni sana washiriki wote ambao mmetenga muda wenu kuja kwa jambo hili kubwa. Hii tunaita ni jubilei ya dhahabu, so golden jubilee, ambayo mkoa unatimiza miaka 50. Ni safari ndefu yenye mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo nipongeze tena Jumaru kukubali kwamba tujiandae na tufanye jambo hili kubwa. Najua ni mwanzo wa kufanya makongamano hayo, lakini naamini mbele ya safari makongamano haya yatazidi kuboreka zaidi na itapata wadau wengi. Mimi kama mgeni rasmi nilikuwa na mambo machache ambayo nilitamani katika mjadala wetu, na sikusudii kwamba kazi yangu kubwa pamoja kuwa nitafungua kongamano hili, sikusudii kwamba nitakachokuwa nazungumza ndio kitakuwa mwisho. Mimi nitakuwa ndo nachokoza mada, ili tutakapokuwa kwenye mjadala wetu nitakuwa nimetoa baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyajadili kama mkoa. Kwanza, mafanikio tuliyoyapata hatuwezi kuyabeza ndani ya miaka 50 ya uwepo wa mkoa wa Rukwa. Kuna mambo mengi kwa nyakati tofauti, mafanikio ni makubwa tumeyapata, na hapa kwa namna yoyote ile tutabidi tuendelee kujipongeza, na naomba sote tupige makofi kwa mambo makubwa ambayo yamefanikiwa ndani ya mkoa. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto nyingi nyingi sana pia ambazo tumekumbana nazo kama mkoa. Nitaanza kama taasisi yenyewe kama Jumaru. Jumaru ni taasisi ambayo mwanzoni ilipokuwa imeasisiwa ni taasisi iliyokuja na msukumo mkubwa sana wa kuleta maendeleo ndani ya mkoa wa Rukwa. Hapa katikati sijui kulitokea nini, ile nguvu ya Jumaru ikaanza kufifia. Ilipofifia, lakini hivi miaka karibuni nimeona tena ule mwamko mpya wa ili jukwaa la maendeleo la mkoa wa Rukwa, na kama tutaendelea kwa namna ambavyo tumeanza, ndani ya miaka mitatu minne ijayo tutakuwa na Jumaru ambayo ina nguvu.